Tunaelekea mkoani Dodoma. Mtu mmoja amekufa na mwingine kujeruhiwa baada ya kuvamiwa na tembo wakati wakiwa shambani katika vijiji vya Ilolo na Mvumi Misheni, wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma.
Tukio hilo limetokea majira ya asubuhi wakati wanakijiji wakiwa shambani katika shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi.
Tukio la tembo kuvamia vijiji vya viunga vya mkoa wa Dodoma limejitokeza tena ikiwa ni takriban miezi mitatu baada ya wanyama hawa kuonekana tena katika makazi ya watu eneo la vijiji vya Ilolo na Mvumi Mission. Tofauti na awali, safari hii tembo wamemuua kijana Emmanuel Ernest miaka 25, huku Amani Joseph miaka 22 akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Mvumi Mission. Baba mzazi wa marehemu Emmanuel Ernest, Ernest Magawa, anaeleza kilichojiri.
Kuna binadamu waliokuwa wanamkimbiza yule tembo. Sasa alipofika pale, wakati wale wako kwenye mashimo ya kuchimba mitaro ya zabibu, waliposhtuka hivi wanaangalia upande wa magharibi, tembo anakuja, wanataka kukimbia, ndo akamkimbiza akaenda kumwangusha huyu mmoja ambaye ndo Emmanuel John Ernest.
Katika hospitali ya Mvumi Mission, kaimu mganga mkuu Peter Songoro amezungumza na wanahabari muda mfupi kabla ya majeruhi kupoteza maisha.
Kama awali nilivyokuwa nimewaambia, tulipokea majeruhi wawili ambao ni Amani Joseph na Ernest Emmanuel Ernest. Sasa hawa wagonjwa kama nilivyokuwa nimewaambia, wamepata huduma za dharura na tulikuwa tunaendelea kuwapatia huduma za dharura. Huyu Emmanuel Ernest ambaye awali niliwaambia kwamba alipata shida ya kuumizwa kifuani sana, katika harakati za kumwandaa kwa ajili ya kusafiri, hali yake ilibadilika na hatimaye akafariki.
Na katika kijiji cha Ilolo mashambani, wakulima ambao ni mashuhuda wakazungumzia tukio la tembo kuvamia mashambani.
Na huyo tembo alikuwa yeye anapita tu kama kupita. So sasa sisi vijana wa huku na watu ambao hawamjui tembo na jinsi alivyo, walianza kumfuatilia na hatimaye kumpigia kelele yule tembo.
Akakasirika, ikabidi arudi nyuma. Arudi nyuma, akaanza kuwafukuza. Wafukuza, akafanikiwa kumkamata dogo mmoja, akampigia chini.
Kundi kubwa la tembo lilipita maeneo ya Mvumi hadi kufika katika chuo kikuu cha UDOM, lakini wakati huo hawakuleta madhara kutokana na kwamba hawakubugudhiwa. Kutoka Mvumi Mission wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Shukrani sana Victoria Patrick kutoka.